Basi tuko sawa, si ndio? Habari zenu jamani, karibuni sana kwenye uzinduzi wetu wa ya Dofi, product mpya kabisa ya Keds. Mimi naitwa Vanessa Mdee, kama mnavyofahamu ni natumbuizaga ni msanii maarufu Afrika pamoja na mfanyabiashara pamoja na kijana wa Kitanzania ambaye anajivunia usafi. Najua eh? They say cleanliness is next to godliness. So I'm happy to be here representing cleanliness. Inanipa furaha leo kuungana na kampuni ya Keds kwenye bidhaa yao mpya kabisa itwayo Dofi, ambayo ni mpya kabisa kwenye soko letu Tanzania. Ni washing powder detergent. Keds wamekuwa wakijihusisha na bidhaa mbalimbali ambazo ipo Cleansoft washing powder, Cleansoft bar soap, Dofi washing powder, Soft Care baby diapers, Soft Care sanitary pads, Soft Care baby wipes. Na sasa tunaongeza bidhaa mpya hii ambayo inaitwa Dofi. Inanipa furaha kuona kwamba kiwanda kinaendeleza ubora wa bidhaa ambazo zipo sokoni, bila kusahau kwamba Keds is the leading fast moving consumer is this is the fastest leading consumer goods company in Tanzania. Yes? That was a tongue twister.
Yes, yes, yes.
Of course walianza biashara Tanzania mwaka 2017 na sasa tuko 2020 na tunaendeleza kazi nzuri ambayo Keds inafanya Tanzania kwa product nyingine mpya ambayo unaweza kutumia katika majumbani kwenu na katika kuboresha usafi wa maisha yenu. So thank you so much. I'm so happy to be here. Asanteni sana kwa Keds kwa kutizama kijana wa Kitanzania kuweza kuendeleza kazi yao nzuri katika soko hili. Thank you guys. Thank you.
Okay.
Baada ya kupata speech fupi kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Keds na kutoka kwa balozi wetu Vanessa Mdee, sasa tunayo furaha kuwakabidhi mikataba mkurugenzi mtendaji na Vanessa kwa ajili ya sign.
Okay. Sorry. No problem. Okay. 你们一起站起来合个照呗。Okay, can you stand up, take a picture? Okay.
Mimi naitwa Nasra Abdalla, naandikia gazeti la Mwananchi. Ningetaka kujua kutoka kwako, wasanii tunaona mnaongezeka kupewa ubalozi wa bidhaa mbalimbali. Hii wewe kama msanii inakupa tafsiri gani na labda inakusaidiaje katika sanaa yako?
Sawa kabisa. Siku zote kama msanii unataka uendeleze brand, iwe brand ambayo inaheshimika kiasi cha kwamba unaweza kuambatanishwa na makampuni makubwa duniani kote. Tukianza nyumbani inafungua milango ya endorsements zingine nyingi duniani kote. So kwangu mimi ni ishara ya kwamba brand yangu inaweza ikasimama pembeni ya Keds ikiwa inaambatanishwa na brand ya Vanessa Mdee pamoja na brand ya Keds, product ya Dofi. Wanaamini ya kwamba mimi naweza kuendeleza kile ambacho wanajaribu kufanya kwenye soko la obviously usafi na product za ndani. I honestly believe kwamba makampuni yanaanza kuamini ya kwamba tuna ushawishi wa kutosha pamoja na uwezo wa kuendeleza kazi zao kutokana na kazi zetu na ushawishi wetu. So naendelea kushukuru kwamba tunaendelea kuonekana na kazi zetu zinaendelea kutupa zaidi ya kutengeneza tu product za mziki, bali kuendeleza kazi, I mean, kipato kupitia vitu kama hivi, endorsements na vinginevyo.
Okay, kuna swali lingine?
Tunaomba mic Yusuf kidogo aelekewe.
Hmm?
Asante. Kwa majina naitwa Smolda, natokea Bingo Online. Mimi niko na maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza, tumezindua leo product ya Dofi, lakini tunaona kuna aina tofauti tofauti katika ujazo tofauti tofauti.
Ningependa labda kupata maelezo yaliyo kamili kwamba hizo aina tofauti tofauti kwa ujazo tofauti bei zake zipoje, ili wale wapokeaji na maanisha jamii, wateja kujua zaidi kwamba bei zipoje, hii inatofautiana vipi na hii. Swali la pili linaenda kwa ambassador. Ambassador, wewe na timu yako nzima mmejipangaje kurudisha katika jamii? Kwa sababu tumeona makampuni mengi yanakuwa yanarudisha katika jamii baada ya kufanya mambo makubwa kama haya. Sasa nyie kama nyie na bidhaa zenu za Dofi mmejipangaje kurudisha katika jamii?
Sawa.
Okay, nilikuwa naomba tuanze kujibu swali la pili kutoka kwa Vanessa, alafu tutarudi kwenye swali la kwanza kutoka kwa mkurugenzi wa masoko.
Asante sana, swali zuri sana sana sana. Sijui kama unafahamu, lakini mimi najihusisha sana na kazi za jamii na foundation yangu inaitwa Udada Foundation. Mwaka jana tulizindua bidhaa ya kiatu cha shule kwa ajili ya watoto wa kike. Na mwaka huu Dofi inatupa mwendelezo huo huo kwa sababu foundation yetu inalenga zaidi watoto wa kike. Na watoto wa kike hususani ndio wanajihusisha kwenye usafi wa ndani na usafi wa, kama unavyofahamu, kazi za nyumbani. Japo nafahamu kwamba wanaume pia wanafanya, vijana wetu wanafanya, na tuendeleze pia attitude ya vijana kusaidia katika usafi za ndani, usafi wa ndani. So kwenye kazi zangu ambazo nafanya haswa natembeleaga mashule na natembeleaga community projects ambazo ziko nje ya miji, nje ya miji mikuu, ambao pengine itakuwa ngumu kupata hizi bidhaa kirahisi. So tutakuwa tunasaidia kwa provide hizi bidhaa kwa wingi kwa vijana wetu. Yeah.
Okay, swali la pili nilikuwa naomba mkurugenzi wa masoko aweze kulijibu. Mr. Jeff, you have a question. The media guy is asking, like, we have a different products here on the display with different size. They want to know the availability of the products and also the price of the products.
Okay, sorry, my Swahili kidogo, but I can speak English. Okay. First, okay, very thanks to all media people come to our this press conference. Also, thanks for our customers. Also, thanks for Vanessa Mdee become our brand ambassador for Dofi. But this is the first one, not the last one. Okay, and also this is my first time to see Vanessa Mdee. Okay, it's very beautiful. Yes. So your question is why I choose the Vanessa Mdee, you know, because in Vanessa we actually before we
Sorry, the question is we have a different product displaying here.
yes, that is why I yes, that the price.
Yeah, they want to know the price. Yes, they want to know the price and the availability.
Okay.
And why do we have different sizes?
Okay.
Like we have 3 kg, we have 15 kg, and we have 500 gram.
Okay, about this first, the price, okay, for right now, our Dofi price, maybe our customer here, everybody know this price is the cheapest one in the market right now. But as Mr. Ben said, we are, even though this is the cheapest one, but we are always supply the better quality and the highest life to Tanzania people. Okay, even though this is cheapest, but the quality is very, very high. And the second, because right now Cleansoft, maybe I mentioned the Dofi, some of you know, do know this brand, but when I mentioned the Cleansoft, I think most of the you know this brand. We already become #1 in the market right now, okay? That is why we want to try another brand, because we want to increase or improve Tanzania's life quality. But you know, right now, many people buy Cleansoft for the big bags. When he buy back to the shop, he repacked. Yes, and also this is, even though we supply a good, high quality, but it's not very good for the brand, because when he repacked, he not know this brand. That is why we want to push Dofi in the market, because Dofi, you can see this one. Right now, Dofi, even though we are 15 kg also, but right now we are want to push this package one, the retail one, because I want every Tanzanian people, when he come home, he can use this one. It's not that he from market buy the repacked one. Right now we are number one in the market. I think we have the responsibility to increase or change the market or customers' habit in the life.
Product.
That is, we want to push Dolphy. This is, right now, I think some of you know this price. When you or your wife, your husband to buy this one in the market is almost 2,000 shillings. But this one, we push here, okay? We push here. The price for 500 gram is only 1,000. Every Tanzania people can afford for this one. That is our point. Only 1,000 for 500 bags for the repacked one. So even though this time you can take some to try in your home, okay? This is also a high quality. That is why we want to use the Vanessa Mdee, even why we want to push this one, because we want every people know Dolphy also to use the Dolphy to change the customer habit, to increase all their life. This is our is a colorful day. Okay, thank you very much.
Okay, naomba ni summarize kidogo alichokisema. Amesema kwamba bidhaa zetu zina ujazo tofauti kama mnavyoziona. Tuna kilo 3 ya ndoo, tuna hii hapa ni gramu 500 kama alivyoielezea, na pia tuna kilo 15. Kilo 15 mara nyingi ni kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wananunua na kwenda kurepack. Lakini kidogo siku za hapa karibuni watu wamekuwa sio waaminifu sana sokoni. Wamekuwa wakichukua bidhaa zetu wanachanganya na bidhaa nyingine kwa ajili ya kurepack. Kwa hiyo tulichokifanya, tumezindua sabuni hii ya gramu 500 kwa ajili ya kuwauzia wale watu ambao wanaenda kufanya repack. Kwa hiyo watu wasifanye tena repack, wauze hii ya gramu 500 kwa shilingi 1000 ili watu wengi zaidi waweze kuinunua na watu wengi zaidi waweze kufaidika. Na ameelezea ubora wa sabuni hii, amesema kwamba sabuni hii ina ubora mzuri sana, na nia kubwa ya kiwanda chetu ni kuendelea kuzalisha bidhaa kwa ajili ya kuendelea kuinua maisha yetu ya Watanzania kwa ujumla na maisha ya Afrika wote kwa ujumla. Karibu kwa swali lingine.
Naitwa Rehema. Naitwa Rehema, natokea TBC.
Tunamsikia.
Well, naitwa Neema Sibabili, natokea TBC. Nataka kufahamu kutoka kwa wawekezaji, pengine ni kwa namna gani mnaridhishwa na mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania? Baada ya hilo la pili, nataka kufahamu, umesema kwamba bidhaa zenu zina ubora wa hali ya juu, labda ni viambata gani ambavyo vimeambatanishwa kwenye hizo bidhaa vinachofanya kuwa na ubora wa hali ya juu na kuweza kuitofautisha sasa na sabuni zingine?
Okay, Mr. Jeff, Mr. Ben, there is a question for you. How are you satisfied with the investment in Tanzania? As an investor, are you satisfied with the investment in Tanzania?
This 是吧？
Let me. Thanks for your question. Which mic is for you?
TBC.
Thank you for your question, firstly. I think first I want to just give a small, small message information here. Our factory here provide right now directly more than 600 employment. Not this is for Tanzania colleague, Tanzania direct employment. Indirectly, I think more than 1,000. This is what we have right now. And what we are doing, we're still doing the feasibility study, and we are going to invest more here in Tanzania. This is first information I want to tell everybody here.
Okay, naomba nielezee kwa kifupi. Amesema kwamba kiwanda chetu kwa sasa kimeajiri wafanyakazi 600 ambao ni wafanyakazi wa kudumu, Na wafanyakazi ambao sio wa kudumu, casual workers, ni zaidi ya 1,000. Na amesema kwamba kiwanda chetu bado kinaendelea kufanya utafiti, tunataka tuendelee kukipanua, kiendelee kukua zaidi, kwa hiyo tutaendelea kuinvest zaidi.
Secondly, for the question you bring up here, we cannot say satisfied 100%, but we all working for future. We are working for future with our confidence for this market. Not only in Tanzania, but also Africa is in the fast path of economic development. And right now, Africa is the fastest developing area in the whole world. And we choose Tanzania actually since many years ago, actually. So we do have the confidence, firstly, for this market, and not only Tanzania, but also whole Africa. And for Tanzania here, we also see the government, this government, they have tried a lot for industrialization. And also we have a 2025 vision for industrialization. So as investors, we see the opportunity here, but always opportunity and risk together. We also risk a lot here, and for the environment things, everybody can feel a lot, but we have confidence everything will come better and better. And even the new coffee here we bring here. Jeff said, why we bring this kind of package instead of 15 kg? Because we know every family, every member is purchasing the better knife. And you want to provide better things to the family member, to our kids. And we also believe that everybody is worth for better products like this. So all in all, there's no 100% satisfied thing in the world, but we're all working hard to create it, to make it better. Thank you.
Thank you.
Okay, amejaribu kutuelezea, anasema kwamba yeye kama investor hajaridhika 100%, kuna changamoto ndogo, lakini kubwa wanachokiona ni kwamba soko linakuwa na nia yetu kubwa ni kuzifikia familia zote za Kitanzania mpaka zile familia ndogo kabisa za mwisho na zilizoko vijijini kwa ajili ya kuzikuza na wenyewe pia waweze kufikia kununua sabuni yetu. Na akaelezea kwamba ndio maana mnaona kwamba tumeleta sabuni yetu hii ya Dofi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote walioko mijini, walioko vijijini wanaweza kuitumia. Na anasema kwamba kwa kuwekeza, tumewekeza kwenye nchi zaidi Afrika na tuna imani na soko kubwa la Tanzania na pia tutaendelea kuwekeza. Karibuni kwa maswali mengine. Sorry. Swali lako la pili. Okay. Mr. Jeff, she's asking, we said like our washing powder has the best quality. She wants to know why do we saying that it has the best quality? She wants to know the features of the products.
This question is very professional. Okay, right now actually in for washing powder, this products, so many, most of the people they don't know how to test. But there is one two things I should mention you how you choose the better products or better washing powder. Okay, the first one is the foam. Okay, even today our customer said we are our consumers very pay much attention to these foams. When you choose the washing powder, okay, you can use the Clean Soft or this Dolphin back to your home. You can see the foam is very nice. This is the first. Second, the many people like the pure foam. Yes, but this one is depend every people's favorite. Some people may like the what is this lemon. Okay, some people we like this like flower. Okay, but not all the factory can supply this all the kind of foam, the pure foam. Okay, so but Dolphin we can supply this. So you can see there's three types. Every people he can choose what you want or what's your favorite.
Smiles.
那个洗完之后
Okay, thanks.
Okay, kwa ufupi amesema kwamba apart from watu ambao wana verify sabuni TBS, TFDA na wengine, vigezo vikubwa vya kuzingatia kwenye sabuni ya unga ni pamoja na harufu.
那个自带香味，是吧？你可以解释一下吗？再 加一下，补充一下。
Kuna mtu mwingine anapenda harufu nzuri, na sisi tuna harufu tofauti.
哦。
Tuna harufu ya limao na tuna harufu ya maua ambayo ukifua nguo inabaki kwenye nguo, inafanya nguo yako inanukia vizuri, either inanukia limao au inanukia maua. Na pia akasema kwamba ni povu, sabuni lazima iwe na povu zuri. Kwa hiyo kaelezea kwamba sabuni yetu ina povu la kutosha, ukifua nguo lile povu linakusaidia kutakatisha nguo yako kwa haraka zaidi. Asanteni. Kuna maswali mengine? Kuna mtu yote ana swali kwa Vanessa?